Je, kama plot haina title deed, ni sales agreement pekee, is it safe to buy? I'm Njogu, a land surveyor. So, I think tuko financial literacy class 101 na sasa tunaendelea na civic education classes zinaendelea. At this moment, si expect my follower akuwe akiniuliza kama atanunua shamba ambao haina title deed. Ujue the legality to own a parcel of land ni title deed. So kama shamba haina title deed, wachana nayo. My friend, hiyo pesa heri nini, unaweza invest kwa money market fund, unaweza invest kwa treasury bill, unaweza invest kwa treasury bond. You get it? Kuna vitu mingi sana tunaweza invest. To get it? Tujue shamba, mtu mwenye anaendanga the commercial way ya shamba huwa the income yenye shamba inatengeneza the nini, either unaweza invest in agricultural which zinaleta productivity zaidi. Pia unaweza lease shamba yako. Pia unaweza, kuna watu wanafanyanga kitu tunaitwa home banking. Home banking, wakati ako na 3M yake anaiwacha tu kwa shamba, kwa sababu anajua tu shamba hata bila kudevelop na ako na title deed, ujue ina raise value. So that's another way ya kumake income. Income tunaitanga either home banking ama ananunua parcel ya shamba alafu ana hold. Sasa akihold ikiappreciate ndio anauza. Kuna wengine pia wanaendanga way ya kujenga commercial rental commercials. Tujue unapojenga rent, commercials za rentals ukiwa na 1 million na already tunasema already shamba uko nayo na uko na title deed, ukiinvest 1 million in real estate kujenga rentals kwa shamba yako, ujue itakuwa na kupea rentals za 10,000 per month. Ukiinvest 5 million, expect kupata 5 50,000 per month. Rentals, real estate ambayo ni shamba tukidevelop bado inaendanga in real estate way, ujue inakuleteanga inaleta from 8% to 11% per annum. Na ujue kuna vitu zenye ziko zaidi ya hiyo kitu kama money market fund. The same same cash ukiinvest pale kwa shamba, ujue money market fund currently zinakuletea 12 to 16%. Sasa ukipewa 16% kwa money market fund, sasa ile interest umepewa ujue watakata 15% withholding tax. Pia ukipokea rentals, let's say umeipokea 8 to 11%, ujue lazima ulipe ile KRA fee ambao wanga ni 10%. 10% ya the rent, the monthly rental income unapata, that is what you pay to the KRA. Alafu tujue kuna kitu inaitwa infrastructure bond. Kama the last infrastructure bond yenye ilikuwa imewekwa na government. Sasa najua unashangaa government bond ni nini? Government bond ni wakati serikali inakuja kwa wananchi kuwakopa pesa, ikiwakopa pesa ili ifanye developments, alafu inawarudishia at an interest. Na these billionaires kina Musalia Mudavadi, kina Ruto, Musalia Mudavadi net worth yake tulisema ni 4 billion. Hao wenye wako na 4 billion, ujue most of the time huwa wana invest na hizo government bonds. Na hizo government bonds ama kwa money market fund. The reason hizo ni zinaitwa low investment lakini high they ziko na low risk, kwa sababu ukiweka your 1 million kwa government bond, ujue by the time one year inaisha utarudishiwa ikiwa na 170,000. Tumepatana? So tujue ukiinvest the same cash yenye unanunua shamba, yenye unakuja kununua shamba bila sales agreement, kama hutaki kufanya due diligence, kama huna pesa ya kufanya land search, kama una pesa ya kupata beacon certificate, u confirm your beacons na coordinates, kama huna pesa ya kufanya due diligence kununua shamba, my friend Njogu as a land surveyor, wachana na hiyo shamba kwa sababu hujafikisha bei na utaenda kupata stress, utagonjeka bilharzia na heri tu wachane nayo. You get it? So kama hutaki kufanya due diligence, wachana na shamba. You get it? Nimekuelezea shamba unaweza ingia uinvest kwa agriculture, ambao juu agriculture ni high risk. Agriculture unaweza eka 1 million kwa shamba, kesho zote zimeungua.
Kama ni kwa real estate unapata 8 to 11% per annum. Ukiinvest hiyo do the same cash kwa money market fund unapata 12 to 16%. Ukiinvest kwa government bond, the last government infrastructure bond ilikuwa inapeana na 17.93%. So hii ni financial literacy class 101. Just nini, ukitaka kujua hiyo maneno ya money market fund, ukitaka kujua money ya government bond, enda pale in my YouTube channel. How do you go to my YouTube channel? Unaona hapa kwa profile picture yangu, click, ukienda in my bio utapata ka YouTube button. Ukiclick hiyo YouTube button itakupeleka direct my YouTube channel. Ama kama unaniwatchia ukiwa Facebook, this is the way you go to my YouTube channel. Enda kwa YouTube search browser utype, una type kama jina moja, unaanza na @FinancialLiteracyClass101. Utapata my channel na utaelewa money ya government bond, money market fund, infrastructure bond, equity fund, hizo zote nimeeleza pale in my YouTube channel. My YouTube channel, I have over 700 videos, road to 4K subscribers in a blue theme. Thank you.